Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Mwakidudu Hassan Sauti kutoka hapa Ukunda. Siku hii ya leo niko hapa msikiti wa Kongo, msikiti wa historia, ambao msikiti huu uko hapa Diani katika ufuo wa bahari kama tutakavyoona. Umejengwa msikiti huu mwaka 1119 katika tarehe ya miladi, yani tarehe ya AD after Jesus Christ, na mwaka wa Hijri kutoka ahame Mtume sallam kutoka Maka kwenda Madina ni mwaka wa 540 takriban hivi. Kwa hivyo inadaiwa ni miaka 900 iliyopita. Msikiti huu ulijengwa na Waarabu, na hapo mwanzo walipoondoka, kwa sababu walikuwa ni mji wao hapa, kuna makaburi yao, kuna nyumba zao. Walipoondoka msikiti huu ukawa umezungukwa na pori. Sasa watu hapa, kwa sababu Uislamu kwao ni mgeni na wengine hawajui Uislamu nini, waliona sehemu hii wakitembelea wakiifanya kama mzuka, kama vile watu wa Shuaib walipoabudu miti, ulikuwa ni mti mkubwa umezungukwa na miti mingine. Kwa hivyo hapa wakaona na wao waabudu vile vile, waufanye mzuka. Watu walikuwa wakija hapa wakitawasal, wakiomba mvua. Watu walikuja hapa wakiona matatizo ya watoto, wakiomba watoto. Nafikiri katika jamii zetu kuna watoto wakiitwa Kongo. Hiyo ni kunasibisha na kwamba mtoto yule alikuja akaombwa hapa, basi mama yake alipozaa akaona afadhali amuite sehemu hii Kongo. Sababu ya sehemu hii kuitwa Kongo ni huyo mwenyewe au kiongozi wao alikuwa ni Mwarabu akiitwa Sadiq Kongo. Kwa hivyo msikiti nao ukatajwa Masjid Kongo. Msikiti huu watu walikuwa wakichinja sehemu ambayo kwamba inajulikana, na kuna mti hapa pia tutauona ambao kwamba walikuwa wakitoa sadaka zao, akichinja kuona kwamba anapelekea sadaka hii anampelekea Mungu. Na pia kunadaiwa kwamba baharini pale kulikuwa na jiwe likizunguka, alafu baadaye likasimama. Kwa hivyo kwa vitu kama vile watu walipendelea kuona kwamba sehemu hii ni bora zaidi, mbona kuna vitu vya miujiza, na yote haya yanafanyika kwa sababu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe alipenda hivi. Sasa msikiti huu sababu ya kupatikana ili watu waujue kwamba ni msikiti, kwa sababu kama nilivyosema walikuwa wakifanya watu ni mzuka huu wakiabudu. Kuna shekhe mwingine akiitwa Mwenye Kombo Makame. Mwenye Kombo Makame ni shekhe ambaye alikuwa ni Mkomoro, alitoka Komoro, alikuja huku kwa sababu zake nyingine kama ni elimu, kusomesha au biashara. Lakini inasemekana, wazazi wetu wanatuambia ni miaka 306 iliyopita hiyo takriban. Mzee huyu alipata wahi, tunasema alioteshwa, pata inspiration kwenye usingizi ya kwamba kuna sehemu fulani inaitwa Diani, kuna msikiti lakini unafanywa ibada ya kinyume cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia nenda kauokoe msikiti huo katika majanga hayo. Basi mzee alikuja, alipokuja kweli katika utafiti wake akaona kuna msikiti hapa, ilikuwa ni mdogo, na akaingia kwenye pori akauona, akaamrisha, akaita watu ili waje wafyeke waondoe zile pori hapa ili msikiti uwe peupe. Na kweli wakafanya hivyo. Akakusanya wazee wa vijiji vitatu ambao kwamba ni vijiji vya Diani. Mji wa Diani wenyewe kuna historia ambao kwamba sisi tuliambiwa na wazazi wetu sababu kijiji hiki kikaitwa Diani. Kulikuwa na bwana mwingine akiitwa Mwamlole. Mwamlole ni family za watu wa Tsimba, Wadigo wa kwanza wa kwanza, nafikiri waliotoka Shungwaya wakawa Simba huko. Huyu bwana alitaka kuja kuishi huku, akatafuta mji, akaona sehemu hii ni nzuri ya kuishi. Kwa hivyo alipokuja sehemu hii kabla haijaitwa Diani, huyu bwana alikuwa anafuga mbwa kwa sababu ya mambo yake pengine ya kuwinda na nini au ulinzi. Sasa watu wakawa wakitaka kuja kwake, wanasema mimi naenda kule sehemu ya